KASACO TV, we make it happen.
Jambo na karibu katika uwanja wa Dee, moja kati ya mawanja makubwa sana ambayo yanakuwa na matukio mazito mazito kama tukio ya leo ambayo tunashuhudia selection, yani combine ya Congolese dhidi ya combine ya Burundi, yani mchezo wa hisani, mchezo ambao umeandaliwa na kamati ya watoto wadogo Cup kwa namna ya kuendelea kuburudisha kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Congolese wanaongozwa na Sam 17 mgongoni kama goalkeeper. Kuna Wilo namba 7 mgongoni, kuna Sele namba 26 mgongoni, kuna Balde 20 mgongoni, kuna Kitabi 20 mgongoni, kuna Luba. Huku Burundi wanaongozwa na Kadogo akiwa na uzi namba 11 mgongoni, huku Richard akiwa goalkeeper, kuna Bebeto 15 mgongoni, kuna Deo namba 4 mgongoni, kuna Jube namba 14, kuna Mandela namba 8, kuna Elias namba 10, kuna Kurwa namba 7, kuna Doto namba 27. Tayari kabumbu umeanza na umiliki wanao Magudi Fasa wa Burundian. Linatafutwa jicho la box, inachezwa hida katika njia za kupita, ameiondosha Suleiman.
Oa.
Mali ni ya kurusha
Jamaa anasema kwamba hujawapa nani, hujawapa mchele hapo.
na kabumbu bado imesimama.
Ah, nani wa watangazaji wa Kasako. Ah, wa huku huku juu, huku kwa juu wana shoot movie huku sio huko. Huku. Mbele angalia mbele.
Uchachu wa mazingira, kabumbu umedumbukia ndani ya upango ya mwenyewe, na hivyo inakubidi kwenda kuchukua mali kisha kuja kuanza tena
Ona tomona.
katikati mwa uwanja.
Okay po.
Na kwa pasi Rula Gudifasa Burundi anajitafuta. Mali safi imetengenezwa katika njia za kupita Mandela, eneo zuri, lakini tayari pumzi ya moto imelia, offside position. Mazingira amepunguza jahazi Deo, ameificha kwa Hida Balde. Balde tena ameijibu kwa Hida, mwekwa Rula katikati mwa uwanja, anajaribu kuweka level kadogo kadogo kweli kweli, weka pasi na upendo, ameficha Hida kule nani wa kwanza eneo la box zuri kweli kweli.
Endelea. Sio bombe nishamwambia hata kwa nini. Sio pombe.
Kabumbu ni ya kurusha
Pombe. Mheshimiwa tema matema. Mapombe. Sio. Hapa nao matela ishiri byana.
ndani ya box, anajaribu kuificha kwa Heda kutengeneza mazingira. Gudifasa Burundi anajitafuta, lakini ameijibu kile kibwana, nafasi nzuri, weka kamba nani wa kumaliza, lakini imeondoshwa. Mali ni ya kurusha,
Huko golikipa ndo mimi. Yule ndo mimi yule golikipa. Ah, wanawake wako wapi? Wangetuaia mwamvuli.
mali ni ya kurusha ndani ya box, inajibu kwa Heda Kurwa, ficha mali safi, inasogezwa katikati mwa uwanja, inasogezwa tena, ameijibu Food Faza, amejibu tena Bald, kataa kwa Heda, ni Faza Doto, jaribu kuficha mali vizuri katikati mwa uwanja,
Shamaliza hapa mwende tu kule mende mchukue ndo kabisa.
pembezoni mwa uwanja Sam jaribu kumkataa mtu lakini amekataliwa yeye, anajitafuta tena. Burundi yani wanachangamka kweli kweli. Back pass, anza nyuma kwake Richard, mlinzi na mlinzi tena, moja kati ya magolikipa wazuri sana. Anza mali katika mwa uwanja huku kwa Kedeo, mali imezama nje na imekuwa ya kurusha. Balde ficha mali katikati mwa uwanja, amecheza back pass tena, lakini faida wananufaika Kurwa, weka level eneo zuri kabisa na kumaliza ni Freddy Kadogo, ameondosha mali. Honore katika njia za kupita, cheza heda kuweka mali katikati mwa uwanja. Magudi Fasa wa Burundi yani wanajitafuta na wanajipata katika njia za kupita, anaonekana Bebeto, lakini mali imekuwa ndefu, ni ya kudhama nje, mali ya kurusha. Pumzi ya moto imelia, amerusha eneo ambalo si rafiki.
Tuletee mwamvuli. Wai nyumbani.
Mali imefichwa safi, kabumbu imesogezwa katikati mwa uwanja under control.
Imekuwa pasi na Upendo ameiacha hadhari, imesogezwa hapa pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, nane wa kwanza, lakini mali imezama nje.
Upo kwa Olka bana, nishasikia pale, tusaidie mwamvuli.
Kabumbu umewekwa safi kabisa. Mwamuzi anasema kwamba mali ni ya kurusha, amerusha ndivyo sivyo. Lobenga anaitetea mali, Lobenga weka cross, nane wa kwanza Richard ameichukua taratibu kabisa. Mko pasi na Upendo katikati mwa uwanja. Cheza Hida Lobenga pembezoni mwa uwanja kwake pasi ya 26 mgongoni Suleiman. Kabumbu imezama nje na imekuwa ya kurusha.
Upo nyumbani?
Mali imewekwa katikati mwa uwanja under control. Lobenga tena Shabani. Lobenga Shabani. Ficha mali katikati mwa uwanja. Anakataa mali lakini amekataliwa. Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi ambayo amechezewa, ni free kick kwa kunufaisha Magudi Faza wa Kinshasa. Pasi rula imetengenezwa lakini cheza pasi mkaa, ananufaika Richard mlinzi wa kombaini ya Burundian. Pembezoni mwa uwanja kwenye njia za kupita, amajibiwa mali imezama nje na ni ya kurusha, bado ananufaika Good Fathers wa Burundian. Wanajitafuta Congolese, kataa watu vizuri, weka pasi na Upendo lakini bado tu ni mkaa. Richard anayo mali. Mali amemwagwa katikati mwa uwanja, amejibu kwa Hida Bald, lakini mwamuzi anasema mali iwekwe chini. Upendo umesambazwa haraka haraka kwake Freddy katikati mwa uwanja tena, Super Maestro Mandela eneo la sifuri, password ya 5, sogeza mali katika njia za kupita. Deo ficha tena kwake Mandela, anachukua tena password ya 5, safirisha kabumbu kwenye njia za kupita, lakini imejibiwa kwa Hida, anajaribu kuirejesha katika eneo salama. Huyu ni Doto Azad, weka level, imechezwa back pass, password ya 5, bado utawala ni wa kwake. Ficha mali kwake Freddy. Balde anajibu tena, Balde anajibu tena, ni Balde na Balde tena. Hazard, Hazard anajaribu kwa kamba, lakini bado Hazard, mali imezama nje na ni goli kick kwa faida ya Richard.
Wanasikia
Pasi na Upendo under control, huyu ni Deo. Cheza back pass, password ya 5, sogeza mali katika njia za kupita, ficha kifuani Freddy, Freddy weka pass kijiko, jaribu kumdanganya lakini ni kama amejidanganya peke yake. Katikati mwa uwanja tena, huzi namba 7 anaipata Lobenga, mkataa mtu vizuri. Lobenga weka rula katika njia za kupita, lakini uwiano hauko vizuri. Amepokea mali, weka pasi kijiko, nani wa kwanza, pata Upendo, amesogezwa Kabumbu, chukua mali safi Richard. Mpaka sasa bado Magudi Faza wa Kinshasa inaonekana hali si nzuri sana kwa upande wao, lakini Magudi Faza wa Bujumbura hawana madhara sana hasa wakifika eneo la ushambuliaji. Mali ameipokea Doto, sogeza Kabumbu, Dennis Chedahida wanajitafuta, imesogezwa mali kwenye njia za kupita kwake Kadogo. Kadogo Anajaribu kumkataa mtu lakini pumzi ya moto imelia, offside position. Katikati mwa uwanja wanajitafuta Magudi Fasa wa Bujumbura, wamekataliwa. Amewekwa rula kumtafuta, hali bado ni cheche kweli kweli. Kadogo mali mezama nje, ni ya kurusha. Wananufaika Magudi Faza wa Kinshasa. Safi ameipata, amekataliwa, mali mezama nje, ni ya kurusha.
Niweke humu, umeshamaliza?
Bado au teweka yako
Niweke tena.
Tuifyeke yote. Mko wangu nusu. Imesogezwa, imekataliwa kwa hida. 10 ya dhahabu. Elias cheza kwake Kadogo, mali imechukuliwa taratibu kweli kweli, njia za kupita under control. Doto password ya 5, mali safi imetengenezwa ni Kurwa wakakamba, lakini eneo zuri kweli kweli, anakwenda kuchukua Dennis. Pasirula anatafuta Honore, lakini wanajitafuta Magudi Faza, eneo zuri la wazi kweli kweli. Nani wa kwanza anakataa mtu vizuri, weka kamba, lakini bado ukuta wa njano umeimarishwa. Adhari cheza madhambi kweli kweli, njia za kupita kule, mali bado inaishi. Kadogo amezamisha kabumbu nje na ameinufaisha kombaini ya Congolese. Mali ni ya kurusha, kataliwa kwa Hida, amesogezwa kwa Hida. Dennis amejibu kwa Hida, yani huna kichwa huchezi. Pasi rula, lakini amekatalia Dennis. Popote yupo ni kama maji, usipoyahoga utayanywa, usipoyanywa utayapikia, usipoyapikia utajua mwenyewe. Mali safi, Lobenga Shaban weka cross, ficha vizuri Honore, weka kamba moja kwa moja kumtafuta Richard, lakini makini kweli kweli, amechukua taratibu. Kabumbu umesogezwa kwenye njia za kupita under control Kurwa katikati mwa uwanja tena. Pumzi ya moto imelia, mwamuzi ana tafsiri gani? Kuna madhambi amechezwa. Pumzi ya moto imelia, yuko cross kutafuta jicho la box, amekataa Haida Dennis, ni kama kumsukuma mlevi, bado nafasi wanao Kadogo wakapasi Rula, amejibu Dennis kuimarisha ulinzi. Mali ni ya kurusha sasa.
Shika kuna mdeni namba tuone usajili wake wa
Ishara.
Tele pige na mezi.
Wewe umeshakula.
Ndani ya box imewekwa kamba, pumzi ya moto imepanda, mwamuzi anasema kwamba hamna penalty. Kutoa saba umepanda, anatoka namba 7 toka kwenye combine ya Burundian, ni combine ya Congolese, kwenda kuzama nje, na kuna ingizo jipya ambalo linahusu namba 3 mgongoni.
Mabadiliko tunaanza moja kwa moja.
Nafasi imeanza, imeweka cross, jaribu kuweka kamba moja kwa moja, lakini imekataliwa.
Lakini pia anachukua nafasi ya ni mzaliwa
Mama inasogezwa pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, imezamishwa nje, mali ni ya kurusha.
Congolese Combine ni pamoja na fainali hii ya watoto wadogo ambayo inachukua nafasi kubwa hapa kwenye viwanja vya Diwani. Mitambo ilikuwa haijawa rafiki zaidi, na mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini Sango's Empire on the fire, na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Diwani kwa ajili ya kuserebuka moja kwa moja na Dennis Super Ekela na anaanza kwake mzaliwa
Lobenga Dennis weka mali imefichwa kifuani, Chota Hida
anamwachia moja kati ya details ambazo hazipo.
imesogezwa kamba, lakini imekataliwa tena.
Nafasi nzuri.
Mchezaji huyu wa timu
Meka pasi na upendo lakini amefika kifuani na huyu ni Suleiman.
Mami wa Kabumbu anacheza kumtafuta nani? Zaliwa balaa na mali ile.
Meka pasi nzuri katika njia za kupita, amemkataa mtu vizuri lakini pumzi ya moto imelia, kuna madhambi ambayo ameyacheza. Ni free kick ambayo anakwenda kunufaisha
Burundi, yani ni moja kati ya kosa ambazo
Magudi Faza wa Kinshasa, anakwenda kunufaika na free kick.
Valentin amesikilia kile ambacho ni adhabu kwa mchezaji Elias ambaye alicheza ndivyo sivyo. Jezi nambari 10 na mchezaji wa timu ya Miracle Football Club. Na kwenye foul tayari amesimama jezi nambari 10 Lobenga Shaban, baba mzazi na moja kati ya wachezaji
Lobenga Shaban yuko nyuma ya mali.
Wakati matokeo yakiwa bado ni 0-0 hapa kwenye uwanja wa D1, anasimama Lobenga Shaban kwenye nafasi ya kucheza.
Lobenga Shaban anacheza free kick moja kwa moja na kuigeuza kwa hida, nafasi nzuri kabisa kwenda kuizamisha kamba. Wa Kinshasa wanaongoza kwa bao moja nzuri kweli, free kick ambayo amecheza Lobenga Shaban na mali imedhamishwa. Richard hajaona chochote ambacho kinaendelea. Turudi katikati mwa uwanja, free kick nzuri kweli kweli. Richard ambaye ni mlinzi wa nyavu za Combine ya Magudi Faza wa Burundian yuko chini, lakini bado kamba zimeshakubali, nyavu zimeshatikisika, wanarudi katikati mwa uwanja Magudi Faza wa Bujumbura.
Ya Congolese Combine. Anaupisha kabisa wa kizungu Dennis.
Eneo zuri Dennis ameisogeza Bald, amejibu pasi namba 5, imechezwa heda tena, ni kichwa kwa kichwa. Kurwa ameicheza katikati mwa uwanja, ameisogeza mali katika njia za kupita, anao na anatamba nao Deo ficha mali safi, Balde amejibu Honore Hazard anaisogeza katika njia za kupita, nani wa kwanza? Richard ameichukua mali taratibu. Sadik mali imesogea kwake katikati mwa uwanja, Sadik tena ameisogeza Richard. Richard ameisogeza pembezoni mwa uwanja kule, lakini mali imecheza ndivyo sivyo, ni imekuwa ya kurusha, ni kwa faida ya Magudi Faza wa Kinshasa.
Kutoka Congolese. Na tayari anaenda jezi nambari 7 Kilos. Jaribu kurusha katikati lakini Elias anacheza.
Ndani ya box, nani wa kwanza?
Mandro anamwekea Kadogo.
Wananufaika kuna njia za kupita kule, lakini umecheza ujanja. Mali safi imesogezwa hapa pembezoni mwa uwanja kwenye njia za kupita, yuko pale Fred Deo, cheza kwake Fred tena, kucheza cross, lakini mali imezama nje na imekuwa ni kona, ni kwa faida ya Magudi Faza wa Burundian.
Ni kona ya kwanza ya mchezo anapata combine ya Burundi na tayari ameenda mchezaji Ferdinand.
Nafasi iko wazi, imecheza cross ya moja kwa moja Fred na kudhamisha, cheza heda ndani ya box, lakini amechukua mpira bado unaishi, imeondoshwa kupunguza jahazi. Mali inakwenda nje, mali ni ya kurusha, nafasi ni ya kurusha, nafasi ya wazi tayari, pumzi ya moto imelia. Mwamuzi anasema kwamba mali inakuwa ni ya kurusha na wananufaika Maguli Fasa wa Bujuru. Na
Sadiq arusha katikati kwa Gilbert.
Cheza cross kutafuta jicho la box, nani wa kwanza ameicheza Bald nzuri kweli, cheza kamba, lakini hakuna namna, anakwenda kuchukua na anatamba nayo kwa kuichukua Sam, anza kwake, ameichukua Luba Bald, anayo lap Balde, lakini mali ameipoteza Fred. Ficha mali safi kwake Doto, Doto tena Balde ameithamisha nje, mali ni ya kurusha.
Kutoka Burundi ambao wako nyuma kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji mzaliwa Balaa.
Mali ni ya kurusha, ameirusha kuna njia za kupita, Balde ameisogeza eneo la box kweli kweli, lakini kabumbu anakwenda kudhama nje, ananufaika Sam akiwa na uzi namba 17, mlinzi wa nyavu za Magudi Faza wa Kinshasa. Mchezaji yuko chini anajaribu kupokea matibabu kutoka kwa mchezaji ambaye ni Kurwa.
Faraja akionyesha ishara ya mwili kukubaliana na kile ambacho tulisema fair play na
Ameinuka na sasa yuko tayari.
Fair play game. Acha tuendelee na majukumu ya kawaida. Dennis Sekela na
Dennis Kiroki bwana Dennis sogeza mali katika njia za kupita. Amecheza Hida Honore. Cheza Hida tena pembezoni mwa uwanja. Laurent Honore. Laurent Honore amemkataa vizuri, amechezwa madhambi, free kick.
foul free kick.
Eneo zuri kweli kutengeneza mashambulizi.
Ni free kick ambayo ipo maeneo mazuri zaidi ambayo amenufaika nayo Congolese side. Kombaini hii ambayo ni kombaini kwenye macho ukiangalia, lakini ana kichwa cha majukumu ya uwanjani.
Mali imefichwa Honorin. Ameisogeza mali.
Weka katikati pale.
Imechezwa Hida kwake Richard. Chezwa madhambi Richard, mwamuzi anasema kwamba mali iwekwe chini. Mali iwekwe chini.
Kibendera amepandisha, lakini vitabu vinasema aliwini kabumbu mapema tu wakati golikipa Richard alikuwa bado hajafika.
Wangepiga moja kwa moja tu.
Imesogezwa.
Mianza tayari alifanya protection cheza
Imesogezwa mali, nani wa kwanza kwenda kuicheza? Ameijibu Balde katikati mwa uwanja tena. Elias ameicheza. Giroud Luba.
Jahazi Luka
Achezwa Hida. Lobenga hia, Lobenga hia Shaban.
anaruka kama Ronaldo vile.
Anaitwa Doto. Cheza nafasi nzuri kwa Hida. Cheza Hida tena Balde.
Balde tena
Nafasi nzuri, mali imesogezwa, nani wa kwanza kucheza?
mzee wa kutera tu
Linatafutwa jicho la box, amelificha Dennis. Lobenga anausikilizia. Anajaribu kuuficha Lobenga Shaban. Anaweza timali na amefanya mgeuko ambao unaofanya mchezo uendelee kupumua. Katikati mwa uwanja tena. Imewekwa level nzuri, eneo la wazi kabisa, nana kukandamiza, weka kamba. What a goal! Mzani umepanda. Mzani unatuambia ni 1-1. Itwa Kurwa. Cheza mguu wa kushoto mzuri kweli kweli ambao umepatia faida Godfather wa Bujumbura. Mchezo unasoma sawa, kilo kinasoma sawa, ni 1-1 pande zote, na huenda mikwaju ya penalty ikakwenda kuamua ni nani ambaye ataibuka mshindi wa mchezo huu wa hisani ambao umeandalia na watoto wadogo Cup. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV.
pale pale kwa Hazard Kilozo Saliva Siva
Mali safi imeanzishwa. Nane tena wa kwanza Kurwa, Dennis amemjibu. Ficha kwa Hida. Mali imesogezwa katikati mwa uwanja. Amejibu tena kwa Hida. Hazard amechezewa madhambi, mwamuzi anasema kwamba mali iwekwe chini. Amechezwa Hida.
Faraja naye mshahara na mshahara Dennis
Nane wa kwanza Luba amecheza anza sifuri kwa golikipa.
kama namna gani hivi golikipa Orit
Amesogeza mali katikati mwa uwanja. Anajaribu kufanya control. Ficho kwa Hida.
Argo
Nani wa kwanza? Uwanja umekuwa na chachu kwa upande wake. Balde
kwa Pate
cheza back pass kwake Luba.
weka
Weka pass Rula, lakini imezuia kifuani kama kwenye maji.
anamwekea
Lobenga. Lobenga Shaban.
mzee wa Bridge
Lobenga Shaban. Pita na mali Lobenga Shaban weka pasi mkunjo, lakini hakuna wenyewe hawapo. Bado mali inaishi ile.
tuliza
Sogeza nana kuweka heda. Lobenga tayari alikuwa kwenye position nzuri, lakini aliyeruka juu
na wakati mpira umeenda Bujumbura kule.
alimkatisha tamaa. Nafasi nzuri nani? Ni Richard tena.
Tayari Richard
Kabumbu imeanza kwa Jean Marie.
Sifa
Hii saba yake ipoje au amegeuza nguo?
Sogeza kabumbu kwenye njia za kupita.
kule Kilozo
Anajaribu kujibu lakini hakuna namna. Mali tayari imezama nje.
mali ya kuza kwa faida.
Imetengenezwa kwake Giroud.
Olivier Giroud anapokea mali ile kutoka timu ya Miracle Football na Celestin
Giroud kataa. Giroud ficha mali safi. Celestine. Mali imezamishwa nje ni ya kurusha.
tena hatari mali imezama
Wananufaika magoli faza wa Kinshasa.
Congolese Kilozo cheza kwa Hazard
Anayo uzuri Adhari katika uwanja. Giroud ameichukua tena.
Kiingereza
Weka pasi mkunjo lakini amekataliwa. Amejibu kwa Heda Doto.
Lubenga Shaban Mago Azad
Waka pasi moja nzuri, mzaliwa ameachia kwake Adhari, lakini pasi imekuwa ni mkaa.
Mago anaingia tayari
Nafasi nzuri, jaribu kumkanga mtu vizuri kule, mali imezamishwa nje, ni kona.
kona kick.
Wananufaika
Free kick. Kona kick.
Magodi.
Mechi ya
Cheza kona na kucheza heda wa kwanza, imesogezwa kwa heda. Richard amechukua mali taratibu,
Hamna betri
yote ambayo ilikuwa ikichezwa hapa kwenye uwanja wa Diwam kandanda, na ndio ulikuwa mchezo wa mwisho, mchezo wa burudani kweli kweli kati ya Burundian
Cheza na mimi usicheze na mimi. Tuko kazi tu hamna.
kwa pasi moja nzuri na kujibu kwa heda. Mwamuzi anasema kwamba tunaendelea kucheza. Luba Dennis Yekela weka pasi moja nzuri pembezoni mwa uwanja, kuna njia za kupita na mkataa mtu vizuri.
Dennis Ekela.
Cheza back pass katikati mwa uwanja, imewekwa level na imekubali.
Urefu Celestina amecheza
Mali ni ya kurusha,
akashindwa kushona gauni.
eneo nzuri kweli kweli,
Leo
pembezoni mwa uwanja.
Faraja Tanganyika
Faraja ya Tanganyika, mali anaivisit tu inavyokwenda kuzama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Magodi Faza wa Bujumbura. Ficha kifuani,
wachezaji wote wakitoka
anapunguza jahazi kwa kumwaga maji katikati mwa lango. Chukua mali taratibu.
anayo mali ile ameianza tayari kwa Luba, wote wawili akitoka kwenye timu za Diwa na Dennis Ekela toka Ghetto Boys.
Dennis Yekela weka pasi moja nzuri
Toka Ghetto Boys
katikati mwa uwanja tena, mali inasogezwa. Morrison Kabumbu inasogea kweli kweli, Hazard weka majalo kutafuta jicho la box. Neno wa kwanza amecheza Hida Mandela,
cheza Mandela
maji yamemwagwa katikati mwa uwanja.
Luba
Luba
cheza vizuri sana kwa Lubenga
Shaban Lobenga, Lobenga Shaban weka cross na kucheza Hida, imejibiwa. Nafasi nzuri ya Honorin, eneo la uwazi kabisa, nana kuidhamisha madhambi amechezwa. Mwamuzi anasemaje? Penalty clear, clear penalty. Amemwacha mtu na kucheza mguu. Clear penalty, it's clear penalty. Yuko chini, nafasi zilitengenezwa na sasa zimepatikana. Clear penalty, eneo zuri kabisa la kupata ushindi. Huenda akashindwa, lakini pia bado kuna nafasi ya kuweka kwenye nyavu na mchezo ukakwenda kusoma 2-1 kwa faida ya Magodi Faza wa Kinshasa. Clear penalty ya Magodi Faza wa Kinshasa, na ni penalty ambayo inakwenda kuwaadhibu Magodi Faza wa Bujumbura. Mchezo wa hisani ambao unakutanisha watu wa taifa mbili ambao wanaishi kwenye kambi moja, kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu mkoani Kigoma nchini Tanzania. Mimi ni update na hii ni Kasaco TV. Pumzi ya moto pekee anaisubiri Dennis kwenda kucheza penalty yake ambayo itakuwa ni penalty ya ushindi iwapo mchezo utakwenda kutamatika hivi.
hii si ungwana sasa.
Yeah. Ya tuone kama atoshindwa Mungu wangu.
Ni maamuzi referee baada ya jezi nambari 6 Dennis Ekela.
Dennis Yekela amesimama anaisubiri pumzi ya moto, anakabiliana na Richard ambaye moja ya magolikipa wazuri kweli kweli, akifanya mizaa basi watamchezea vibaya. Huyu ndo Richard, mdogo lakini maarifa makubwa sana.
Wachezaji wanaonyesha nia ya kutokuridhika na matokeo ya penalty, lakini Dennis Ekela
Dennis Yekela,
kibendera mpito anasema watoto wamesogelea. Hii si ligi ya China brother, hii ambako unaona watu wakisogelea sana gol. Subiri maamuzi ya referee Volante.
maamuzi ndiyo yanasubiriwa ya pumzi ya moto. Dennis Yekela anakwenda kucheza penalti yake, pumzi imelia. Dennis Yekela, Richard anamsikiliza. Dennis Yekela kosa penalti, ameikosa penalti na unaofanya mchezo kuendelea kusoma sawa, ni 1-1. Mchezo unasoma sawa, lakini hata hivyo Richard tayari alikuwa amemfuata vizuri kweli kweli. Dennis Yekela ameikosa penalti. Magoli Fasa wa Bujumbura wanajipatia imani ya kuweza kuushinda mchezo wa leo. Dakika chache pekee zinasubiriwa kwenda kutamatisha mchezo ambao ni mchezo wa hisani ambao unachezwa dakika 30 au 35.
Chota referee vidole atakuwa hajaridhia kweli kweli. Kumbuka hii ni fainali.
Pumzi ya moto imelia, mali tayari imeanza. Anayo Doto, imekataliwa tena, anajaribu kumkataa mtu, ficha bado vizuri, Doto ameunawa. Maamuzi hajaona, anasema kwamba tuendelee na kabumbu. Ameijibu kwa hida, cheza back pass tena kwake Dennis ambaye ameluzi penalty. Mali imepotea, eneo zuri kweli kweli, imewekwa pasi moja nzuri kumtafuta Kurwa, kiongozi ambaye amefanya mchezo kusoma sawa ni Kurwa huyu. Weka kamba na kuilazimisha kamba, kamba. Maguri Fasa Bujumbura anafurahi pa kutosha, nyavu zimetikisika mara mbili. Ni baada ya Dennis Yekela kuluzi penalty, wao hawajataka kucheza na nafasi. Assist ameitoa Kurwa, bao nzuri kweli kweli. Golikipa amekuwa mtazamaji tu na ni moja ya watazamaji bora kwenye mchezo wa leo. Hajafanya save hata moja, na huwezi kufanya save kwenye mchezo kama huu, huwezi kufanya save kwenye kamba kama hii. Wanarudi katikati wa uwanja Congolese. Moja kati ya mchezo mzuri kweli kweli, mchezo wa hisani, mchezo wa kupendeza, mchezo wa kushine. Magoli Faza wa Kinshasa amekula bao mbili huku akiwa amejibu bao moja tu. Kilo kinayomelea mzito imewakaa kichwani. Oh my God, what a goal! Mali imeanza tena. Azad mweko pasi moja nzuri kwake Bald, nafasi nzuri, weka pasi moja nzuri, anajaribu kuikataa. Eneo zuri na la wazi kweli kweli. Azad Tanganyika, weka pasi kijiko, kata mali safi, ameisogeza kwake Jean Lobenga. Lobenga Shaban anawachekesha mwamuzi, anasema kwamba uinuke katika namna ya kumfokea mwamuzi, amejikuta kwamba amecheza madhambi. Mali iko huku, Balde anaficha mali, amechezewa madhambi. Mwamuzi anasema kwamba mali ikae chini, anasema mali ni ya kurusha, huku Robenga akiwa amecheza madhambi na anatoa huduma ya kwanza kwa mchezaji ambaye ni pinzani. Anakwenda kuchukua Richard taratibu. Richard sogeza mali katikati mwa uwanja, amecheza Dennis Yekela, nani wa kwanza? Nafasi nzuri kuto
Kasaco TV, we make it happen.